Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa watazamaji na wasomaji wa mitandao yetu ya Dada Wadogo, mimi naitwa Sister Doreen Bella Mwakaliku, ni mhudumu mkuu wa shirika la Dada Wadogo wa Mtakatifu Fransisko wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nafurahi kuongea na waumini wetu na watu mbalimbali ambao wanapita na kutembelea mitandao yetu. Kama inavyosema hati juu ya upashanaji habari, mitandao hii ni njia ya kisasa ambayo hata Baba Mtakatifu anasisitiza itumike vizuri. Na sisi kama shirika tunatumia mitandao hii ili kukuza na kuimarisha imani, lakini pia kutangaza ufalme wa Mungu. Sisi ni shirika la kijimbo linalotambulika kama Dada Wadogo wa Mtakatifu Fransisko wa Asizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Shirika letu lina karama ya udogo na utumishi na linafata roho ya Mtakatifu Fransisko wa Asizi aliyesisitiza toba, udogo, ufukara na maisha ya sala au taamuli. Karama ya shirika letu ni udogo na utumishi. Kama vile Kristu alivyowaosha miguu mitume wake, nasi pia tunapaswa kuoshana miguu, yaani kutumikiana. Na ndio sababu na maana ya jina la Dada Wadogo. Dada Wadogo sio udogo wa mwili, bali ni udogo wa utumishi, udogo wa kuishi maisha ya kawaida, kuto kujikweza, bali kunyenyekea kama Kristu alivyojinyenyekeza. Tunawakaribisha katika shirika letu. Shirika letu linapokea wasichana waliomaliza kidato cha 4 au zaidi, wenye kuanzia pasi 4. Ukiwa na D4 basi unaweza kupokelewa ndani ya shirika letu. Tunafanya kazi mbalimbali ikiwemo kazi za hospitali, yaani kama daktari, kama nesi. Tunafanya kazi za mashuleni kama walimu au katika maktaba au kama secretary. Tunafanya kazi kama matron. Tunafanya kazi katika majimbo na ofisi mbalimbali za majimbo kama makatekista tukitangaza neno la Mungu, lakini pia kama masekretari na wahudumu katika ofisi za maaskofu. Mpaka sasa tunafanya kazi katika majimbo 4 ikiwemo Dodoma, jimbo la Zanzibar kule Pemba, Morogoro na Arusha, na hapa makao makuu Dar es Salaam. Tumefungua nyumba zaidi ya 28 ikiwemo nyumba ya mwaka jana ambapo tulifungua nyumba ya Mivumoni, Dodoma pamoja na Bagamoyo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ukuaji wa shirika letu ambapo mpaka sasa kuna masista 118 pamoja na walelewa 38, tukiwa tumeanza shirika mwaka 1982 na shirika hili likiwa limeanzishwa na Kardinali Laurian Rugambwa ambaye ndio mwanzilishi wa shirika letu. Mwanzilishi mwenza alikuwa sista kutoka shirika la Maongozi ya Mungu ambaye aliitwa Sister Pauline Boma, na kwa sababu yake tumeanzisha shule kule Mlandizi Visiga kufuatana na jina lake kwa heshima yake yeye ambaye alienzi sana elimu. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya shirika letu tunapoendelea katika mipango na mikakati mbalimbali, lakini kwa namna ya pekee ya kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu na jina la Yesu linatambulika na kila mwanadamu. Tunaendelea kutumia mitandao hii tukiwakaribisha ili tushirikiane pamoja kuhakikisha kwamba daima Kristo anazidi na sisi tunapungua kama ilivyo dira yetu. Tumsifu Yesu Kristo.